Ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo nafaa tuzungumze sote. Ni matumaini yangu uko tayari kabisa tuwe sote pamoja. Leo hii tunakuwa kwenda kuzungumzia juu madai tunasema siku ya kifua kikuu duniani. Mpenzi mtazamaji, leo hii tunaenda kujifunza ama kuelewa, kupata taarifa kwa nini tuna siku hii ya kifua kikuu duniani, dalili za kifua kikuu, tiba, kinga, nini tufanye tuepukane na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Lakini tabia kuangalia ni kwa kiasi gani tumeathirika ama tatizo lipo kwa ukubwa gani. Tutaangalia Tanzania ama kwa Afrika na kwa upana katika dunia zingine. Je, dunia nzima bado kuna kifua kikuu ama bado iko Afrika na Tanzania kwa upana wake? Tutazungumza kwa kina. Kumbuka ni baadhi ya machache mimi nitauliza, lakini wewe utauliza maswali mengi zaidi kwa kadiri muda utakaopata kupiga simu. Utapopata nafasi kupiga simu, kitu cha kwanza ni lugha star kwa wageni wangu, lugha star kwa ajili ya kipindi na hali kadhalika kwa ajili ya kituo chetu pendwa cha Channel 10. Wageni wangu asubuhi ya leo si mwingine Dr. Alan Tarimo, yeye ni anatoka mpango wa taifa wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma. Ameongozana na Agatha Mshanga, yeye ni mratibu wa uragibishaji, mawasiliano na uhamasishaji jamii. Yuko hapa asubuhi tunazungumza pamoja juu ya kifua kikuu duniani. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Haya, tunapozungumza kifua kikuu, hasa siku ya kifua kikuu, tuanzie hapo. Kwa nini tuna siku hii ya kifua kikuu? Karibu Agatha.
Asante. Siku ya kifua kikuu ilianzishwa mahususi na Shirika la Afya Duniani kwa lengo la kumuenzi Dr. Robert Koch ambaye ndiye aliyegundua vimelea vya kifua kikuu mnamo mwaka 1882, na ugunduzi huu ulipelekea sasa kupatikana tiba kamili ya ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo siku hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kumwenzi na vile vile kukumbusha jamii dunia nzima kwamba kifua kikuu bado ni tatizo, waweze kukabiliana nalo na kuweka mikakati mbalimbali na kuhakikisha kwamba angalau malengo ambayo yamewekwa na dunia ya kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu yanakamilika.
Haya, mpenzi mtazamaji, leo hii kumbe tunakumbushana kwamba kifua kikuu kipo, kinaweza kutuathiri katika utendaji wa kazi, kutuathiri katika ujenzi wetu wa taifa, kuathiri katika ujengaji familia moja moja, kwa maana kwamba tunapokuwa na mgonjwa tunaacha shughuli zetu anza kumtibu mgonjwa huyo, tunatumia rasilimali zetu kwa ajili ya kumtibu mgonjwa. Hivyo basi ni vyema kuchukua tahadhari, tuambie kwamba kifua kikuu kipo. Lakini daktari, kwa nini tukizungumza kifua kikuu tunahusianisha na ukimwi? Mpango wa taifa kudhibiti kifua kikuu na Ukoma.
Ukoma.
Yes, ukoma, Ukoma. Lakini pia nitazungumza ukoma, lakini pia nitazungumza pia na ukimwi. Yaani kuna vitu viwili hapa utanisaidia daktari. Kwa nini hivi na vile? Daktari, karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa swali zuri. Labda sema tu kwanza, kifua kikuu ni ugonjwa sugu unaoenezwa kwa njia ya hewa.
Ndiyo.
Pale mgonjwa ambaye hajaanza matibabu anapopiga chafya au kukohoa. Pale ndio vimelea vinatoka vinaingia katika njia ya hewa na kuingia katika mapafu ya yule mtu ambaye anaambukizwa, vinakaa pale pale kinga ya mwili inapoanza kushuka sasa. Sababu moja au nyingine, ikiwa maambukizi ya VVU, ndipo mtu anaanza kuonyesha dalili za kifua kikuu. Sasa uhusiano kati ya kifua kikuu na ukimwi ni kwamba kwa sababu ukimwi unashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo vile vimelea, kwa sababu unavyovichukua vinavyoingia katika mfumo wa hewa, huwa vinakaa katika mapafu. Sasa kinga yako ya mwili inapokuwa imara, vile huwa vinakuwa vinatulia. Sasa kinga ya mwili inaposhuka kwa magonjwa yoyote ikiwemo maambukizi ya VVU, vile vimelea sasa huanza kuzalia katika mapafu na mtu kuanza kuonyesha dalili za kifua kikuu. Kwa hiyo nikizungumzia uhusiano kati ya kifua kikuu na ukimwi ni kwamba kifua kikuu kimeongezeka hata kwa mujibu wa takwimu ukiangalia, baada ya kuingia kwa maambukizi ya VVU katika nchi yetu. Ukichukua takwimu za mwaka 1984 na 85, wakati ule kabla ambapo ukimwi ndo unaingia, tulikuwa tunapata wagonjwa takriban 11,000 kila mwaka. Lakini kuanzia mwaka 2000 na kuendelea tulikuwa tunapata wagonjwa takriban 65,000 na kuendelea, nikiwa mara tano zaidi ya wale ambao tulikuwa tunapata katika miaka ya 80. Na ukiangalia kikubwa nini kilichotokea ni maambukizi ya VVU. Sasa hii ni uhusiano moja kwa moja. Lakini vile vile tukija katika upande wa pili wa ukimwi, tumekuwa tukipata, kwa mfano nikizungumzia masuala ya vifo, vifo vingi ambavyo vinatokea kwa watu ambao wana maambukizi ya VVU, 30% vinachangiwa na kifua kikuu. Kwa maana hiyo basi, kifua kikuu kwa namna moja au nyingine kinachochea kasi ya vifo vya ukimwi. At the same time, ukimwi nao unachochea mtu kupata kifua kikuu. Kwa hiyo ukiangalia uhusiano huu unaonekana kabisa kwamba kuna uhusiano moja kwa moja kati ya kifua kikuu na ukimwi.
Lakini kama ambavyo imekuwa ikisikika au wakipasivu wakitafsiri kwenye jamii kwamba imetokea sasa kwamba kila mtu ambaye anakuwa na maambukizi ya kifua kikuu huwa jamii inamuona kama ana maambukizi ya nini? Ya ukimwi. Hii si kweli. Naomba hii dhana itoke, kwa maana kwamba si kila mwenye kifua kikuu ana maambukizi ya VVU. Kwa maana kwamba hata kwa takwimu zetu wagonjwa tunaopata 35% ndio ambao wana maambukizi ya VVU na TB. Kwa sababu sasa hivi tuna mpango kwamba wagonjwa wetu wote ambao tunapata kifua kikuu huwa tunawapima kwa VVU. Sasa katika watu tuliowapima 35% ndio ambao wameonekana kuwa na maambukizi ya VVU. Kwa hiyo kama una wagonjwa 100 kifua kikuu, basi 35 wanaweza kuwa na maambukizi ya kifua ya ukimwi vile ya pamoja mseto. Yeah.
Naomba nisisitize hapo kidogo. Na huo mtazamo umekuwa unatuletea shida sana, unasababisha wagonjwa wanapojihisi kwamba wana dalili za kifua kikuu wanaogopa kujitokeza, kwamba wakijitokeza wataambiwa kwamba wana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hii inaendana na unyanyapaa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo limekuwa linatusumbua na kufanya watu wanaendelea kukaa kwenye jamii na kuendelea kuambukiza. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kwamba si kila mtu mwenye VVU ana kifua kikuu na si kila mwenye kifua kikuu ana virusi vya ukimwi.
Haya, tuweke wazi hapo, alafu huyu anaitwa ukimwi tuweke pembeni, tujikite kwenye kifua kikuu chetu ambacho tunakizungumzia leo hii. Daktari dada utanisaidia baada hapo tumzungumzie sasa huyu mtu mwenye afya mpaka leo unaniona hivi, lakini inawezekana kumbe tayari ana maambukizi ya kifua kikuu. Ni wakati gani tunatambua kwamba sasa huyu ana kifua kikuu? Baada ya muda gani mimi kuanza kukohoa? Baada ya muda gani? Nisaidie tujue kwamba sasa huyu ana kifua, ili kusudi hapo nyumbani wanafuatia kipindi ama ofisini waweze kuchukua tahadhari haraka. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba kama anavyosema Shirika la Afya Duniani linakadiria kwamba katika dunia 1/3 ya wananchi wote duniani wanaishi na vimelea vya kifua kikuu.
Ndiyo.
Kwa bahati mbaya sana ugonjwa huu tofauti na magonjwa kama ya VVU au ukimwi ni kwamba ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mtu kupata vimelea vya kifua kikuu kwa mujibu wa maisha ambayo tunaishi sisi wa Tanzania, kwa mfano kwenye mabasi, kwenye masoko, kwenye makazi, tuna wagonjwa hao ambao wengine hawajaanza matibabu. Kwa vile vimelea wengi tunatembea navyo, lakini kinachokuwa kinatusaidia by that time au kwa sasa hivi kama wewe hapo ni kinga yako ya mwili. Kinga yako ya mwili inapoanza kushuka, labda nizungumzie, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanashusha kinga ya mwili, moja likiwemo hilo la ukimwi, lakini kuna magonjwa kama ya kisukari ambalo nalo linashusha kinga ya mwili. Kuna ugonjwa kwa watoto tunaweza kusema kama utapiamlo, malnutrition, nayo inashusha kinga ya mwili. Hivi vikitokea, au saratani nayo ambayo ni magonjwa yote muda mrefu yale ya kuambukiza yanashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo hivi inapotokea sasa, kinga inaposhuka, vile vimelea ndio vinapoanza kuzaliana na mtu anaweza kuonyesha dalili za kifua kikuu. Labda dalili za kifua kikuu ni zipi? Maana na tuanzie hapo vile.
Tuanze sawa.
Kifua kikuu kama nilivyosema kinaweza kwa njia ya hewa. Na dalili kubwa ya kwanza ni kukohoa. Mtu anayekohoa kwa zaidi ya wiki 2 na kuendelea, kwa mujibu wa tafsiri yetu tunasema huyo ni muhisio wa kifua kikuu. Kwa maana basi anahitajika kufanyia uchunguzi wa haraka iwezekanavyo ili kuweza kujiridhisha kama hiki ni kifua kikuu ama sio kifua kikuu. Lakini dalili nyingine mara nyingi huambatana na homa za mara kwa mara, hasa wakati wa jioni kwa zaidi ya wiki 2. Unakuta mtu anatoka sana kupata homa kila siku usiku, joto linakuwa linapanda. Nyingine ni kukohoa, ama ni kutokwa na jasho jingi sana, hasa wakati wa nyakati za usiku. Wakati wamelala mtu anakuta anatoka na jasho jingi kupita maelezo, mpaka shuka unakuta limekuwa limeloa kabisa. Na ingine ni kupungua uzito. Kama unafahamu ugonjwa huu unaendana na kupungua kwa hamu ya kula, kukosa hamu ya kula. Kwa mgonjwa hupoteza uzito kwa haraka sana. Inaweza kufikia hata kilo zaidi ya 3 mpaka 4 katika kipindi cha mwezi mmoja akapoteza kilo zake. Na ingine dalili kubwa ni inaweza kuonekana katika makohozi ya mgonjwa anayekohoa yakawa yamechanganyikana na damu. Hapa tunaposema ukiona katika dalili hizi unatakiwa ufike kwenye kituo cha afya mapema iwezekanavyo, vya umma na vya binafsi, kwa ajili ya uchunguzi dhidi ya kifua kikuu. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo katika maeneo ya kazi, maeneo ya majumbani, ni kwamba ni vizuri sana ili kuepusha usipate kifua kikuu kuishi katika sehemu ambazo zina hewa ya kutosha, kuishi katika mazingira au kufanya kazi katika mazingira ambapo msongamano ni mdogo, kwa maana kwamba anapotokea mtu mwenye kifua kikuu katika eneo lile na bado kukawa kuna ufinyu wa hewa, aidha kama mnafanya kazi katika sehemu ambayo iko confined, imefungwa katika Kama viwanda huko, anapokoa yule mtu anakuwa anaambukiza wenzake. Kwa hiyo lini utapata inategemea na hali ya kinga yako. Kwa hiyo watu wenye VVU, maambukizi ya ukimwi, wanakuwa na asilimia kubwa zaidi ya kupata kifua kikuu ukilinganisha na watu ambao hawana maambukizi ya ukimwi. Tunasema katika kipindi cha maisha yote mtu ambaye anaweza kuwa amepata maambukizi ya VVU, ameishi na vimelea vile, ni 10% tu ndio ambao baadaye katika maisha yao wanaweza kuja kupata kifua kikuu. Kwa hiyo unaweza ukaishi na vimelea vyako mpaka ukafa, kuja kufa kwa ugonjwa mwingine tu na usipate dalili za kifua kikuu. Lakini yule ambaye anaishi na maambukizi ya VVU kuna uwezekano wa 20% mpaka 30% katika kipindi chake cha maisha akaja kupata kifua kikuu. Kwa hiyo utaona ni ugonjwa ambao unategemeana sana na kinga ya mwili na maisha yetu ambayo tunaishi sisi wa Tanzania.
Haya, hapa tumegundua dili hapa ni kuonyesha kwamba kinga ya mwili haishuki. So nimekuja kwako daktari, nitakuuliza namna gani tunafanya hizi kinga za mwili zibaki, lakini kama sijaja kwako Agatha, nataka kuongeza kuongezea hapa tutazungumza daktari. Karibu.
Hiyo unaposema kwamba tunafanya nini ili kinga ya mwili isishuke, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunakula chakula bora, mlo ambao utakufanya wewe, yani afya yako isitetereke, na kupunguza ulevi, kwa sababu kama wale walevi ambao ni wakupindukia, wanakunywa pombe kupindukia, nao kinga zao za mwili huwa zinashuka, kwa hiyo nao wanakuwa kwenye hatari ya kuambukizwa. Na tukirudi kwenye hiyo mambo ya mlo, kama huli vizuri ndio unaona kuna watu wanapata utapiamlo. Hata wazee nao wanapata utapiamlo kwa sababu wanavyoendelea kwenye maisha ya mbele, watu wa kuwajali hamna. Kwa mara nyingi unakuta hawali vizuri, nao kinga ya mwili inashuka, na wao pia wanakuwa kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Kwa hiyo cha msingi hapa, ili kinga yako iwe madhubuti, ni kuhakikisha kwamba unakula vizuri, na ili kuzuia usipate kifua kikuu vile vile
Unatakiwa kula vizuri ama chakula bora?
chakula bora, chakula bora,
Chakula bora.
Chakula bora.
chakula bora.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, wangapi wanakula chakula bora hapo ulipo? Chakula kizuri wangapi? Tafsiri tofauti hapa, chakula bora, chakula kizuri. Maana unaweza kwenda pale chips kuku moto kaondoka, ukajua hapa ukala big pizza moja hilo, haya ukajua hii. Msaidie daktari.
Ni kweli kabisa.
Chakula
Kama alivyosema Agatha, ili kuepukana na kinga, ili kwanza katika mazingira ya kawaida kabisa, ili kinga yako ya mwili iendelee kuwa imara, ni vyema zaidi kuishi katika maisha ambayo yanaendana na masharti ya afya. Kwanza kuishi kula chakula bora, ambapo tunasema kula mlo kamili. Mlo kamili ni ule mlo ambao una vyakula vyote au virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa kwa mwili wa binadamu. Kwa mfano, unapokula chakula lazima kuwepo na makundi yale sita ya vyakula. Kuna kundi la kwanza la vyakula vya wanga ambapo tunasema vitu kama wali, ugali, lakini vile vile inatakiwa pawepo protini. Protini vyakula kama vya nyama, kuku, samaki, maharage, kunde, maziwa lazima viwepo. Lakini vile kuna makundi la pili lingine la mboga za majani lazima ziwepo ili ziweze kusaidia, kwa sababu mboga za majani zinaongeza kinga ya mwili. Lingine inatakiwa iwepo matunda ili kuweza kusaidia vile vile kuongeza masuala ya vitamins kwenye mwili wako. Kwa hiyo na vile vile maji ili kuweza kusaidia mmeng'enyo ya chakula katika mwili iende vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia mlo bora au lishe bora ni kwamba unatakiwa iwe ina proportion au balance ya vyakula vyote makundi yake kama nimesema sita ambayo yanatakiwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama unakula pizza mzee, ile ni kama unakula kitu ambacho kina concentration kubwa ya carbohydrate, ya fats ambazo kwa namna moja nyingine ambazo zinatupelekea kupata na matatizo mengine ambayo ni magonjwa ambayo yasio, yanasema magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, non communicable disease.
Ya kisukari
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi napata faida katika kuzungumza haya. Mimi najifunza na mimi pia najifunza na tutaendelea kujifunza na kukumbushana katika hili. Lakini kumbuka yote haya tunazungumza tukielekea kwenye siku ya kifua kikuu duniani, ambapo tunapewa taarifa kwamba ugonjwa huu upo na tunataka tujiandae, tujikinge, tuhakikishe kwamba tuweze kupata ugonjwa huu, kwa sababu tu kuna kupoteza rasilimali ya taifa, ya familia na kadhalika na kadhalika. Atazungumza vizuri Agatha hiyo, tutakuja kuzungumza tena kwa kina katika hiyo siku, ni lini na wapi tutakutana, tunaadhimisha namna gani, hayo yote tutazungumza. Kauli mbiu ni nini labda juu ya mwaka huu kama ipo, hizi kauli mbiu sijui zinafanya kazi kweli?
zinafanya, yeah.
Zinafanya eh? Haya, tutapenda kujua pia kauli mbiu ni kitu gani katika hilo. Daktari, tumeshatambua kifua kikuu ni nini, dalili zake tumetambua. Ndio tuzungumzie tiba, na Agatha naye atazungumzia hapo pia, naamini amekuwa mbobezi katika haya. Nisaidie tiba ni.
Yes.
Ya, na labda ningesema kwa kifupi kuhusu matibabu ya kifua kikuu. Kama nilivyosema, kwanza kuna aina mbili za kifua kikuu. Nafikiri sikupata nafasi ya kusema, lakini lazima kusema kuna aina mbili za kifua kikuu. Kifua kikuu cha ya kwanza ni kile ambacho kinashambulia mapafu, ambacho tunaita pulmonary tuberculosis kwa lugha ya Kiingereza, na hiki ndio ambacho kinaambukiza, na hiki ndicho ambacho watu wengi wanaugua. Takriban wagonjwa tunawapata asilimia 60 mpaka 70 wana hiki kinachoitwa pulmonary tuberculosis. Lakini vile vile tuna aina nyingine ambayo inaitwa ya kifua kikuu cha nje ya mapafu, yani extrapulmonary tuberculosis. Hiki ni kifua kikuu ambacho kinaathiri kiungo chochote cha mwili wa binadamu. Kama nilivyosema, baada ya vile vimelea kuingia katika mwili huwa vinasambaa na baadaye vinaweza kwenda kuathiri kiungo chochote cha mwili. Kwa hiyo unaweza kupata kifua kikuu cha uti wa mgongo, unaweza kupata kifua kikuu cha tumbo, cha uti wa mgongo.
Kifua kikuu cha Sasa kinakuwa kifua tena uti wa mgongo. Kwa nini sio tu uti wa mgongo?
Ndio, yani kwa sababu chanzo chake vimetoka na vile vimelea kwenye mapafu na vile vimelea vikaenda kwenye uti wa mgongo.
Vinashambulia
Kwa hiyo vinavyozaliana pale vinaweza vikafanya ule uti wa mgongo ukaathirika. Kwa hiyo inaweza sio uti wa mgongo, kiungo chochote kwenye ubongo tunasema inaweza kufika mpaka katika viungo vyote vya mwili. Kwa mfano kwa watoto tunapata mpaka ushakuwa na watoto wanavimba matezi yale. Ile yale inaitwa TB adenitis. Ni common sana kwa watoto. Kwa hiyo kiungo chochote kinaweza kushambuliwa na aina hii ya pili.
Daktari mwenye swali hapa, nataka kusema watoto wanaathirika na kifua. Kumbe
Hii ni chapter nyingine kabisa. Nafikiri nitafikiri nikipata nafasi nitakiongelea kifua kikuu cha watoto. Lakini watoto kwa sababu sisi tunaishi nao, kama nilivyosema, ni ugonjwa unaambukiza kwa njia ya hewa. Watoto hawezi kukwepa. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu watoto kinga yao inakuwa ni ndogo, uwezekano wa kuambukizwa unakuwa ni mkubwa. Na ndio maana tuna mkakati maalum kwa watoto ili kuweza kuhakikisha wasipate kifua kikuu. Kwani kwa najaribu kuzungumzia matibabu ni kwamba matibabu ya kifua kikuu yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo tunasema ni wagonjwa wapya, yani new cases. New cases ni yule mgonjwa ambaye hajawahi kuugua kifua kikuu katika kipindi chake cha maisha na anakuja kwa mara ya kwanza sasa akiwa na tatizo hili. Au ikatokea mtu ambaye aliugua kifua kikuu akameza dawa katika kipindi ambacho hakikufika siku 28. Katika mpango wa kifua kikuu tunasema matibabu ni mwezi mmoja ni siku 28. Kwa hiyo asipomaliza siku 28, kama ilikuwa ni nyuma zaidi hapo, huyu naye tunamkategorize, tunamweka katika kundi la wagonjwa wapya. Wagonjwa wapya wanatibiwa kwa kipindi cha miezi 6. Na vipindi hivi vimegawanyika katika awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza au tunaita initial phase, ambayo mgonjwa anameza dawa 4, dawa mseto. Hizi dawa 4 zimechanganywa kwa pamoja katika kidonge kimoja. Tunaita kitaalamu RHZE. Na dawa inaitwa rifampicin, kuna dawa inaitwa isoniazid, kuna ethambutol na pyrazinamide. Hizi zimecombine kwa pamoja katika mseto, anameza kwa kipindi cha miezi 2. Anapomaliza hizi dawa za mseto 4 kwa kipindi cha miezi 2, huwa anaingia katika kipindi cha mwendelezo ambapo anameza dawa 2 tu sasa, ambayo ni hiyo inaitwa rifampicin na isoniazid kwa kipindi kingine cha miezi 4. Hili ni kundi la kwanza. Kwa hiyo anakuwa amemaliza miezi 6 ya matibabu. Lakini tuna kundi lingine ambalo tunaita kifua kikuu cha marudio, au kwa kitaalamu tunasema previous treated cases. Wale ambao kifua kikuu kimejirudia, au kuna wale ambao walimeza dawa kwa miezi 3 alafu akakimbia matibabu, akaenda akapotea kwa zaidi ya miezi 2, alafu anarudi sasa tena na dalili za kifua kikuu. Huyu naye tunamuingiza katika hili kundi la pili la kifua kikuu cha marudio, ambao hawa matibabu yao ni kwa muda wa miezi 8. Wanakuwa na miezi 2 ya kwanza ambao wanachoma sindano ya streptomycin pamoja na dawa zile 4 nilizosema za mseto za RHZE kwa miezi 2, alafu baada ya miezi 2 wanaacha sindano, wanaendelea na kipindi cha mwezi mmoja mwingine wa dawa tupu za mseto za RHZE, zile dawa 4 mpaka miezi 3. Wakimaliza miezi 3 wanabakiza miezi 5 ambao wanaendelea na dawa zingine zinaitwa RHE kwa muda wa miezi 5. Kwa hiyo kundi hili huwa wanameza dawa kwa kipindi cha miezi 8. Nafikiri
Haya, tunazungumza hapo, hata kama hata sikumbuke, lakini bado nachojua kuna wagonjwa wawili hawa, kuna makundi mawili, kwamba yule ambaye hajaugua kabisa na yule ambaye ashaugua kinarejea tena, wote hao wanatibiwa katika staili tofauti au katika mtindo tofauti.
makundi.
Akata kuongeza kitu hapo?
Kwa hapo sina cha kuongeza, ila kuna kitu ambacho tumewaambia wananchi kwamba kifua kikuu ni tatizo. Bado ni tatizo kubwa hapa nchini, lakini hatujaeleza kwa kiasi gani. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2016, Tanzania tuligundua wagonjwa 65,887. Just fikiria 65,887.
Na kwa mujibu wa takwimu za wa ripoti ya mwaka 2016 ya Shirika la Afya Duniani, tumeambiwa kwamba Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa 164,000 kila mwaka. Sasa kwa mwaka 2016 tuligundua wagonjwa 65,687. Sasa kwenye ile 164,000 ukitoa, ina maana kuna wagonjwa 98,000 ambao hatujawafikia. Kwa hiyo hilo ndio tatizo, wako kwenye jamii na bado wanaendelea kuambukiza. Ndio maana tunasema kwamba kifua kikuu ni tatizo kubwa bado nchini kwetu.
Labda kwa kuongezea hapo kwenye ukubwa wa tatizo, nizungumzie picha ya kifua kikuu kwa dunia na kwa Tanzania. Kwa maana kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani ambazo zinatambulika na Shirika la Afya Duniani kwamba zina tatizo kubwa la kifua kikuu na ambazo zimetangaza kifua kikuu kama janga la kitaifa na la kimataifa.